Mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwaafrika, karibu sana. Majina yangu mimi Isaya Benson. Kuna kitu cha kutafakari kidogo hapa, kwanza kuhusiana na wazee wa Gaza. Kuna jambo hapa ambalo mimi nataka tulitafakari mimi na wewe. Je, ni ukweli wazee wa Gaza ni manyang'au? Ni ukweli wazee wa Gaza ni wana yani unajua, hebu tuondokane kwanza na dhana ya imani, kwa sababu tukienda kwenye dhana ya imani hatutaelewana. Kwenye dhana ya imani kila mtu ataongea ya kwake na kila mtu atavutia kwake, lakini tuondokane kwanza na dhana ya imani. Na ndio maana hapa wakati pale kumeanza haya mapigano kati ya wazee wa Gaza na Wayahudi, Wayahudi wazee wa kutetemesha na wao. Ndio maana hapa mimi nilisema kuwa hebu hivi vita tuviondoe kwanza kwenye dhana ya kidini kwanza. Na ndio maana unaona mimi siku zote hapa siongei mambo kwa ushabiki wa dini, kwa sababu kitu kianza kuongea kwa ushabiki wa dini matokeo yake utapoteza. Lakini tunaongea kutokana na facts ambazo zinakuwepo hasa kuhusiana na hiki kinachoendelea hapo wapi, hapo Mashariki ya Kati. Lakini tuongee sasa katika ile hali tu ya kawaida ya kuweza kujiuliza, kwa sababu hawa wazee wa Gaza wamepewa majina mabaya, ni manyang'au, ni majambazi, wauaji, walawiti, wabakaji na nini. Na mmeona hata jana juzi ile kwanza, huyu mke wa Benjamin Netanyahu anaitwa Sara Netanyahu amemwandikia barua Papa Francis wa kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki kuwa aingilie kati kwa sababu ya wale mateka ambao walikuwa wamechukuliwa na wazee wa Gaza kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10, hawajapatikana mpaka sasa. Sasa unashangaa ameenda na amesema sikuandikii barua tu kama mke wa waziri mkuu wa Israeli, lakini nakuandikia barua kama mwanamke, lakini nakuandikia pia hii barua Papa mtukufu kama pia mama. Kwa hiyo ndicho alichokiandika. Sasa tumeona hayo, na pale wakati wale wameenda kule wameshatekwa Israeli, tukaona ametangaza ile operation na akaanza kubomoa magorofa, akaanza kupiga hospitali akidai mle ni kambi za nini? Kambi za wazee wa Gaza huko ndani na vitu vya namna na mambo mbalimbali, mambo mengi, na akasema operation ni kwenda kuwaokoa wale wafungwa. Lakini tunaingia mpaka siku ya 70 wafungwa hawaonekani wako wapi. Ila tuliona baada ya hiyo kuanza, zilikuwa ni siku 6 pale, ikabidi tena iingie kwenye mazungumzo kati yake yeye na wazee wa Gaza ili wabadilishane nini, wabadilishane wafungwa. Mpaka hapo tukasema hii mission ya Israeli bado haijafaulu, kwa sababu mwanzo wakati anaenda alisema sitaki kufanya majadiliano na nini na wazee wa Gaza kwa sababu wale ni majambazi, ndicho hicho kiongea. Alafu ghafla tena baada ya siku chache tukaona wamekaa mezani, amekaa mezani na majambazi ili kufanya nini? Kufanya negotiation ya kubadilishana wafungwa. Ukumbuke vita sio lele mama, vita sio shangazi yako, vita ni kupigana. Sasa ndo maana nikasema hebu tujaribu kutafakari kidogo hapa. Ukumbuke ili kundi la wazee wa Gaza lilikuwa limeanzishwa, hawa Hamas ndo nawaongelea, na tunaongea kwa kodi kwa sababu ya mambo fulani fulani, nafikiri unaelewa. Kwa tukisema wazee wa Gaza elewa tu ni hawa jamaa wa Hamas. Ukumbuke ili kundi lilianzishwa mwaka 1987. Ondokana na dhana ya kidini, usinielewe kwa dini, kwa sababu ukiwa kwenye dini, ukiwa na dhana za kidini hautanielewa. Lakini tuongee katika masuala ya kawaida kabisa, masuala ambayo hata ilipokuwa imetokea vita ya Urusi na Ukraine tulikuwa tunaongea. Ndio maana nikakwambia tuondokane na dhana ya kidini, kwa sababu kwenye dhana ya kidini hautaweza kunielewa. Sasa ili kundi ili la wazee wa Gaza hawa lilikuwa limeanzishwa mwaka 1987 na kilianzishwa kama chama. Alikuanzishwa kama kundi hivi mpaka linakuwa na wapiganaji leo hii. Ikilianzishwa kama chama. Lakini tukumbuke 1900 na ngapi? 87. Ukumbuke lakini hili taifa la Wayahudi lenyewe limekuwa likiua watu kuanzia mwaka 1947. Naomba hapa tuelewane vizuri hapa.
Ili taifa la Wazayuni hili limekuwa likiua watu ambao ni raia wema au innocent, tunaita innocent civilians kuanzia mwaka 1947. Na hili kundi la wazee wa Gaza lenyewe limekuja kuanzishwa mwaka 1987 na limeanzishwa kama chama. Manake ni baada ya miaka 40. Kwa kuanzia mwaka 1947 mpaka mwaka 1987 ili kundi la wazee wa Gaza linapokuja kuanzishwa, watu kama zaidi ya 50,000 raia hawa walikuwa wameuawa na kundi amini na ili taifa la Wazayuni ambao wao wanamiliki ardhi kwa nguvu pale hapo Palestina. Tabana, siku zote tutakwambia hawa wanatakiwa wakae, kwa sababu ukirudi kwenye swala la imani, hawa ni ndugu. Ni ndugu ambao wanatakiwa wakae pamoja, waelewane, wanatakiwa wajuane, kwa sababu hawa ni ndugu. Nilikusomea hapa kitabu cha Mwanzo 25, ukianzia mstari wa 7 pale. Biblia inasema kuwa mzee Ibrahimu alipokufa, Ishmaeli na Isaka watoto wake wakamzika baba yao. Manake bado mpaka hapo wanashirikiana. Kwa nini sasa nimerudi kwenye imani? Kwenye imani, kwa nini hawa wanauana? Ina maana kuna kitu hapo. Haya. Sasa ukumbuke hili kundi la wazee wa Gaza ni matokeo ya miaka 40 ya ukatili wa taifa hili la Wazayuni. Kundi hili mpaka linakuja kuanzishwa mwaka 1987, ni miaka 40 imepita, wakati raia wao, mimi siongelei wale askari kupigana. Kupigana ni kawaida, ni vita vile viko tu, lakini sasa matokeo yake unapokuja tena unaanza kuua raia wasiokuwa na hatia, unaanza kuua watoto, unaanza kuua wazee, manake hapo kuna tatizo. Kwa hiyo leo hii hawa Wazayuni wanawalaumu wazee wa Gaza kwa si nisemeje, wanawalaumu wazee wa Gaza kwa haya yaliyotokea tarehe 7 Oktoba. Lakini ukumbuke wao Wayahudi wamekuwa wakiyafanya mangapi na hakuna anayeongea, kwa sababu vyombo vyote vya habari viko upande wao. Ndio maana nasema lazima jambo uweze kuliangalia kwa undani zaidi, tena uweze kuliangalia mara mbili mbili, usiliangalie mara moja moja. Kwa sababu haya mauaji ya kimbari Myahudi amekuwa akiyafanya siku nyingi, akiwafanyia hawa raia wa nini? Raia wa Palestina hao. Alafu leo yeye ndio wa kwanza kulaumu kuhusiana na hiki ambacho wazee wa Gaza walikifanya tarehe 7. Na ukumbuke wazee wa Gaza walichokifanya tarehe 7, ukumbuke pia sio kuwa hakikuwa na sababu. Na kile kitendo sio kuwa ni kitendo kilikuwa ni kizuri, kilikuwa ni kitendo kibaya ambacho na sisi pia tunakilaumu. Lakini tunarudi pale pale, mtu akionewa sana atatumia njia yoyote ambayo anaona yafaa kutumika. Kwa sababu mwingine nikiongea hivi anasema wewe unatukuza unyang'au ambao wazee wa Gaza waliufanya ile tarehe 7 Oktoba. Mimi situkuzi hilo na nililaumu sana. Wewe mwenyewe unakumbuka wale waliokuwa wananifuatilia tangu mwanzo, tulilaumu sana hicho kitendo ambacho wazee wa Gaza walikifanya, na tukasema amani haitafutwi kwa kupigana, amani haitafutwi kwa vita, amani inatafutwa kwa nini? Inatafutwa kwa mazungumzo. Amani inapatikana kwa kukaa mezani, lakini sio kwa kile ambacho wazee wa Gaza walikuwa wamekifanya. Lakini bado sasa ndio maana nikasema turudi nyuma, kwa sababu hawa wazee wa Gaza ni matokeo ya miaka 40 ambayo imeondoka na maisha ya Wapalestina zaidi ya 50,000, ambapo hawa ni raia wema, hatuongelei askari. Askari wakipigana vitani wakifa, hivyo ni vita, ni matokeo ya vita. Na ndio maana unaona hata kule Ukraine, Vladimir Putin alikuwa anawaondoa raia wema kwenye mazingira ambayo kutakuwa au kutaenda kutokea vita. Ndicho tunachokiongea. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapoongea manake tunafanya utafiti. Tunafanya utafiti tuweze kujua.
Kuwa je, hawa wazee wa Gaza, kwanza kuanzishwa kwa ili kundi la wazee wa Gaza ni mwaka 1987 ndio kundi hili limeanzishwa. Ndio maana nikasema tutafakari. Maana yake kusingekuwa na mauaji yaliyokuwa yanaendelea, hawa wazee wa Uzayuni hawa wasingekuwa wanawaua wale, maana yake kusingekuwa na hicho kitu leo hii, kusingekuwa na kundi kama hili, kwa sababu wangeishi kwa nini? Wangeishi kwa amani. Ndio maana nikasema hebu tujaribu kutafakari, tuone, kwa sababu hawa wazee wa Zayuni wanawalaumu hawa wazee wa Gaza kwa ajili ya kujustify mauaji yao haya ambayo wamekuwa wakiyafanya siku zote. Ili sio kuhusiana na wazee wa Gaza, hapana, haijawahi kutokea hivyo. Kwa sababu kwanza wazee wa Gaza kilianzishwa kama chama, hakikuanzishwa kama kundi la wapiganaji, lakini kadri walivyoendelea kuona wanaendelea kuonewa, matokeo yake ndio haya tunayoyaona. Kwa waombeeni sana Wayahudi, kwa sababu wanachokipitia Gaza wanakijua wao wenyewe. Ndio maana yule nani anaitwa Yatom ambaye aliwahi kuwa ni mkuu wa nini wa ili shirika la kijasusi la Israeli Mossad, anashangaa kuwa RPG inawezaje kulipua vifaru vyetu vya dola vinavyogharimu dola za Kimarekani milioni 170. Inawezaje RPG kwenda kulipua pale? Ndio maana akasema hawa watu wanapigana ezifu, wana satellite naona huku chini, alafu ndio wana fight. Kwa ndio mambo ya vita namna yalivyo. Ndugu zanguni, endeleeni kuwaombea. Usiombee taifa la Israeli peke yake, usiombee taifa la Palestina peke yake, waombee wote. Na cha kuombea, usiombee waendelee kupigana, ombea kupatikane amani, ili watu tuishi kwa amani kwenye dunia yetu ambayo Mungu ametuumba, ametupa, ambayo kila mmoja wetu ana haki ya kuishi. Sio kuna mtu anapanga wengine waishi, wengine wasiishi, hapana. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa kunifuatilia. Asante sana.